Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Shafii TV, bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video ambayo tunakusogezea kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bana, msanii Diamond Platnumz, CEO wa record label ya WCB Wasafi, tunafahamu ni moja kati ya wasanii ambao wanatuwakilisha vyema katika tasnia ya industry ya game la mziki huu wa Bongo Flava. Bana, tunafahamu siku ya mkesha wa mwaka mpya, anazungumzia tarehe 31 Disemba 2020, mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na timu yake, baadhi ya wasanii kutoka kwenye record label yake ya WCB Wasafi kama vile Lavalava walikinukisha maeneo ya Dodoma, bana, Royal Village. Bana, kiukweli Royal Village paliwaka kinoma noma, na tunafahamu kwamba vibe la Diamond Platnumz kwenye show linakuwa ni vibe fulani hivi ambalo liko amazing. So tukaona sio mbaya kwa watu ambao walikuwa hawafahamu siku ya mkesha wa mwaka mpya, ninazungumzia tarehe 31 2020, Diamond Platnumz alikifanya nini maeneo ya Royal Village? It means aliua kinoma noma, na tunafahamu kwamba mashabiki wa Diamond Platnumz kila maeneo wanakuaga ni wengi, lakini moja kati ya vitu ambavyo pia nimevinoti ni kwamba Dodoma pia ni moja kati ya maeneo ambako kuna mashabiki kibao wa WCB Wasafi pamoja na Diamond Platnumz. Tukaona pia sio mbaya, bora tukuletee uchambuzi wa show ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo alifanya maeneo ya Royal Village, maeneo ya Dodoma. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti ni kwamba Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wanapangilia show zao, na tumeona pia vibe lilikuwa sio la kitoto, na moja kati ya kauli mbiu zao ni tumewasha na Tigo. So design kama Tigo wamewa bless WCB Wasafi na wamezamini pia show zote ambazo wanazifanya Diamond Platnumz pamoja na uongozi mzima wa WCB Wasafi, kwani tumeona maeneo mengi chata kubwa la show ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na timu yake mzima, bila kusahau uongozi wa record label ya WCB Wasafi ni tumewasha na Tigo. So tunafahamu kwamba vibe la Tigo pia linakuwa sio vibe dogo, na tunafahamu kwamba Tigo wakikudhamini kwenye show yao basi kuna maonyama mengi ambayo wanayaweka. So tumeona pia upambaji kwenye show, upambaji fulani vya amazing, kwa tumeona vibendera bendera vya Tigo unaona vinang'aa na vibe lilikuwa sio la kitoto. Bana, big shout out kwa Tigo na Diamond Platnumz. Bana, mimi nisiwe na mengi sana cause nilikuwa nakuletea updates kitu ambacho amekifanya Mondi siku ya jana Royal Village. Next time tutakuletea pia uchambuzi wa show ambayo ameifanya pia Lavalava huko Royal Village maeneo ya Dodoma, na tunafahamu kwamba Lavalava naye ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kutokea katika record label ya WCB Wasafi. Na leo nataka nione like pamoja na comment za timu WCB Wasafi, lakini kabla sijakuaga pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unaungana nasi, hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila updates, kila uchambuzi wa show, video mpya, audio review, habari zote za siasa, michezo, uchumi pamoja na burudani. Bana, na usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii da Honest. Bana, wanangu team Mondi, wanangu team Lavalava, wanangu team WCB Wasafi. Kama una chochote ambacho ungependa kukizungumzia kuhusiana na show ambayo aliperform Diamond Platnumz Royal Village mkoani Dodoma, unaweza ka drop pia comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Mimi na sign out muda huu na this is how we do. Tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea ku make headline. Bana, niwatakie utazamaji mwema na bye bye hivyo yani.